Okay, basi na sasa ni katika sehemu ya 10 mojazi lo ya Malkia wa Usiku, Night Queen, sauti ya The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice na Supernatural Voice. Nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636 au 0621443440. Tafute kwa ajili ya huduma zingine kutokea MBC Magic Voice Crew.
Nafile dersin bir küçük.
Basi Mr. Azizi alikuwa yupo anavua zake samaki, na huku ndo nyumbani kwao, yani ndo asili yao kabisa. Na Sadik pia alikuwa anakuja, aliwapungia mkono walinzi wake. Mr. Azizi yuko wapi? Aliambia yupo chini huko anavua samaki.
Bacım.
Basi twende huku dada, yupo huku. Lakini wakati anaenda, Mr. Azizi alikuwa na yumba yumba na anaenda chini anadondoka. Sadik alikuwa amefika na Selin pia. Mwite daktari. Basi Mr. Azizi kwa mbali anaiona sura ya Selin, inamuuliza uko sawa? Lakini akiangalia na kama malaika vile, mbona mtoto ni mzuri hivi? Unanisikia? Lakini sauti hii anamwita Saadet.
Saadet.
Saadet ni mke wake.
Beni bir daha bırak.
Anaambia usije ukaniacha tena Saadet. Sasa Selin anashangaa, huyu Saadet ni nani? Mbona mimi naitwa Saadet tena?
Biri bana bir şey anlatsın Aziz Bey.
Basi sogeni jamani, Mr. Azizi, sogeni, sogeni, sogeni. Msizidishe jamani, mimi niko sawa, niko salama. Wala msihofu sana.
Bilir misiniz?
Kama sio kuniletea barafu kidogo. Lakini Mr. Azizi macho yote yapo kwa Selin.
Selim Bey'in.
Basi upone haraka. Huyu ni dadangu anaitwa Selin. Ah, nilimsikia Sadik anakuzungumzia.
Haberimiz olmamış.
Osmani alikuwa na binti pia. Tulikuwa hatujui hilo. Basi akaletewa barafu, akachukua skafu yake, akafunga zile barafu, alafu alimpa aweze kujikanda kanda.
Hastaneye giderseniz iyi olur.
Amesema kama ungeenda hospitali ingekuwa vizuri zaidi.
Gerek yok.
Anaambia hakuna haja.
O zaman en azından
Basi hebu angalia kwanza.
takip edin.
Kufuata kidole changu. Lakini mzee baada ya kufuata kidole anamwangalia tu Selin usoni.
Yüzüme değil.
Angalia usini, angalia kidole changu, usiangalie sura yangu. Kunyezana vipi tena mzee ka fall nini? Lakini hapana, hata sisi tunakataa, haiwezekani. Mzee huyu fall in love kwa Selin kweli? Hapana. Labda jambo lake lingine. Daktari ameshafika tayari. Kiwa anasemaga mambo hayana formula.
Geçmiş olsun.
Anaambia utapona haraka Mr. Aziz.
Beni buraya kadar getirecek önemli şey ne acaba?
Kuna jambo gani la muhimu? Ah, fadhali umekuja Mr. Carter. Karibu sana.
Gel şöyle kar.
Karibu ukae, karibu sana.
Gel. Bir şeyler içer misin? Bir kahve söyleyeyim sana.
Hivi hautakunywa chochote? Nikuagizie labda kofi hivi, kahawa?
Kartal, bizim bu yıllık sigortamız
Kartal, unajua baada ya kutokukubaliana mambo yameenda tofauti kabisa.
tam 30
Tumpoteza zaidi ya milioni 30.
marklığı yüzünden adamlar ilaçlarımızı karşıladı.
Madawa hayajatumwa na Meti pia mambo yameharibu.
Çeksene kulağını.
Kwani wewe ndo mshauri wake? Labda ungemshauri mambo yangeenda sawa, ama amesema unafahamu vizuri jinsi alivyo.
Değil bu. Biz abi o kadar şans verdi.
Hawezi kufanya vitu vizuri kama vile ambavyo unafanya wewe.
Sen destek vermezsen yakında oğlanı atacak.
Labda pengine ungempa support kidogo, baba asingemfukuza mwanae kwenye kampuni.
Emre ile konuşun.
Ongea naye Emre.
Onu dinler.
Emre yuko vizuri sana, atawasaidia katika hili.
Yoksa baba hepinizi kapının önüne koyar.
Akamwambia Emre tayari ameshaacha kazi, ameleta barua yake ya kuacha kazi.
Adam haklı.
Nadhani atakuwa yuko sahihi.
Yaptı. O kadar diye almadınız.
Unajua amefanya mambo mengi sana, mambo mengi sana Kartal.
Kartal, bırakalım. Ben hatalarımı
Labda jaribu kuzungumza naye.
Emre'yi kalmayı
Sawa, makosa yameshafanyika, lakini Hebu kuzungumza naye Emre, ni mtu muhimu sana pia kwenye hii kampuni.
Olasın doktor, çocuklar zahmet vermiş sana.
Rica ederim Aziz Bey, çok geçmiş olsun.
Naona watoto wamekusumbua kidogo, mmoja upumzike huko dokta.
Teşekkür ederim Selin Hanım.
Basi Miss Selin, asante sana, mikono yako ina mwangaza. Unasema?
Şifalıymış yani.
Maanisha mikono yako imesaidia kunitibu.
Teşekkür.
Ah, asante sana, shukrani.
Aslında size babamla ilk
Lakini kuna maswali ambayo nilikuwa nataka nikuulize, lakini mpaka utakapopona, utakapokuwa sawa nitakuuliza.
geçmiş olsun.
Kendimi.
Anaambia usijali, mimi niko salama, wewe niulize tu.
Bir şey.
Niulize maswali yote nitakujibu kama nina majibu.
Beyim müsaadenle ben bir...
Basi mimi ngoja niondoke jamani, niwaache kidogo.
Aleykümselam.
Sawa Sadik.
Abicim.
Seni dinliyorum Selin Hanım.
Nakusikiliza Mrs. Selin, karibu sana.
Sağ olun Aziz Bey.
Akaambia asante Mr. Aziz.
Aziz Bey, babamı Batum'a siz kaçırıyorsunuz.
Nilisikia babangu ulimsaidia kuweza kutoroka.
Ona kaçırmaktan işte git.
Hapana, mimi sikumsaidia kutoroka, ila nilimsaidia kupata usafiri ambao ulimpeleka mpaka nje ya nchi.
Onunla ilgili.
Nini kilifuata baada ya hapo?
Sağ olsaydı mutlaka haberim olurdu.
Kama angekuwa anaishi ningepata taarifa yoyote, lakini naamini atakuwa amekufa.
Babamı
Hivi na babangu mlikutana wapi?
Beraber kaçana kadar da hiç...
Tangu utoto tumekuwa wote. Tumecheza wote mpaka alipotolewa kwenda Ufaransa ni kwa mara ya mwisho kuonana naye. Kwa nini labda pia Ufaransa aliweza kutoroka pia?
Bizim burada kavgalar biraz sert hanım.
Mapigano, baba yako kuna mtu ambaye alikuwa anapigana naye
Baban
na aliweza kumshuti mtu risasi, kwa hiyo askari walikuwa wanamtafuta, hivyo akaamua bora atoroke.
kalmış. Peki ben sana bir soru sorayım.
Lakini sawa, kwa nini umeuliza maswali mengi sana hivi?
Kardeşin olduğunu öğrenmek
Una hisia gani labda?
çok güzel.
Ulijuaje kama una ndugu pia?
Hayatımda
Na vipi unajisikiaje sasa baada ya kujua upo na ndugu? Sasa najisikia vizuri sana.
kardeşim olduğunu
Unajua mwanzoni nilijuaga niko peke yangu, lakini nimegundua kwamba nipo na ndugu. Najisikia vizuri maana wao ndio walikuwa wameniandikia barua.
göre eşini saymadın. Ayrı mısın?
Ulikuwa haupo na mtoto lakini hujamtaja mtoto wako.
diye.
Babake yuko wapi? Akasema babake alishakufa, hayupo.
Artık yakınlarından
Kuanzia leo nihesabie na mimi kama vile ni ndugu ambao utakuwa unawataja.
Teşekkür ederim.
Ananiambia asante sana.
Ben artık gideyim.
Basi mimi ngoja niende kwa sababu nachelewa. Amesema hapana, huna haja. Hapa jioni tunapika msosi, karibu sana.
Zaman misafir.
Amesema mtoto nimemwacha peke yake. Mtoto Simba.
3.
Simba mtoto.
Bak ne diyeceğim.
Na basi usijali.
Bu ev ne zamandır bir
Naweza nikamwagiza mtu aende akamchukue mtoto alafu tutakuwa wote hapa.
gelsin aslan parça.
Tule chakula pamoja hapo. Unasemaje?
Uğra Sadık'a parça.
Nevzat, hebu kamchukue mtoto wa Simba hapa mara moja aje. Mzee kama ameanza kumuelewaelewa hivi Selin, eh? Kama amemuelewa hivi. Amemwomba waweze kula pamoja chakula cha usiku. Na mtoto wake pia ameenda kuchukuliwa. Watakuwa wao wawili hapa. Tunakuja kwa Emre, anapanga panga vitu vyake. Tunaambiwa Emre ameacha kazi.
Ne yapıyorsun sen?
Anaambiwa unataka nini?
Defolup git.
Ah, wewe kumbe.
İki manyağın arasında
Nafanya usafi wa mazingira tu.
bırakıp hiçbir yere gidemezsin.
Nipo tayari kwa ajili ya kuondoka hapa.
Ha sen buralarda mısın? Hiç anlaşılmıyor çünkü de.
Ina maana utaondoka na kuniacha hapa? Una maana gani kusema hivyo?
Bırakacaksın.
Amesema mimi si nipo hapa.
Seni bu halde gördükçe içim
Moyo wangu kama vile unazama juu ya swala hili Kartal.
Keşke senin
Yaani naona kama vile labda usingenisikiliza kwa ushauri ambao nimekupa.
görünce
Yaani tangu umemwacha Selin unakuwa kama vile ni mzimu ambao
geliyor.
Senin bir kabahatin yok.
unatembea tu, yaani nafsi yako haipo kabisa.
İşte.
Abi bu nasıl aşk böyle ya?
Lakini ni maisha gani ambayo unaishi haya?
4 yıl geçti üstünden.
Miaka 4 imeshapita lakini mtu anashindwa kumsahau kweli.
Diye beklerken
Mimi nilijua labda pengine ukimwacha Selin leo baada ya siku kadhaa hivi utakaa sawa.
Anlayamıyorum.
Amesema mimi nashindwa kujielewa pia.
Unutmak için
Najitahidi kumsahau huyu binti lakini nashindwa.
diye kendime sözler
Mambo yanakuwa magumu sana upande wangu.
olmadı, olmuyor.
Yaani sijui nini cha kufanya. Yes, kama vile nimekufa tu, ni mwili ambao unatembea.
diretemiyorum. Kalk gidelim abi buradan.
Basi simama na upate nguvu tena brother.
Zaten.
Ha?
Gidelim Gras'a. Çık karşısına.
Basi tutoroke, mimi tayari nimeshaacha kazi tu, twende Ugiriki.
Twende Ufaransa katika jiji la Greece. Amesema inakuwaje kama tukienda tukimkuta yupo na mtu mwingine? Kwa miaka 4 lazima atakuwa na mahusiano na mtu mwingine. Hajajua kama tayari yuko Istanbul pia, ila amefikia Black Sea. Basi msosi unaendelea.
Elinize sağlık.
Kila kitu jamani ni kitamu, sawa eh? Karibuni sana. Furahini msosi wenu.
İstanbul'da da bu yemekleri yaptırıyorum ama.
Amesema nimeagiza vyakula hivi kutoka Istanbul, lakini nahisi kuna kimoja nimekula hapa kama ladha yake sielewi, sijui maji ambayo imechemshiwa. Nimemisi na vyakula vya nyumbani.
Çok özel değilse size bir şey sormak istedim.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuulize, labda kitakuwa ni private. Saadet ni nani hivi? Azizi alishangaa, huyu amemjuaje Saadet? Saadet ni mke wake.
Sen Saadet'i kimden?
Wewe umelisikia wapi hilo jina?
Düştüğünüzde sadece
Nimekusikia wakati umedondoka ulikuwa unataja jina la Saadet.
Hayatımdaki tek kadın.
Alimwambia huyo ni mke wangu, mwenzangu wa maisha.
ne kadar şanslı
Basi ana bahati sana mke wako kuwa na mume kama wewe.
buraya sizinle.
Vipi yuko Istanbul, mbona kuja naye? Anaambia bahati mbaya tulikuwa tushamzika miaka 23 nyuma.
Çok üzüldüm.
Alimwambia naomba nisamehe na pole sana.
Yemeklerini beğenmedin mi aslan parçası?
Vipi hujapenda chakula simba wangu?
Sen çok zayıflamışsın da.
Ah? Au nikuletee rafiki yako uweze kucheza naye hapa ili upate nguvu ya kula.
Ama yemek... Ama Türkçe anlıyor değil mi?
Öğrenmesi bir
Ina maana anaongea Kituruki pia. Amesema ili aweze kujifunza lugha vizuri huwa tunaongea Kituruki na Kifaransa.
dili anlıyor.
Kwa hiyo hapa anaelewa lugha zote mbili vizuri sana.
Ben bilirim.
Hebu subiri, subiri kwanza. Kuna kitu ningakuchukulia kizuri sana ambacho kitakufanya ule.
Ya da buradan biraz.
Basi alienda kumchukulia kambwa.
Aslan parçası.
Anambia Lion Cube.
Ha bu uşağın senin olması...
Umeona? Huyu ni rafiki yako huyu.
Aman baksana bir şey.
Osman, umemwona? Mzuri eh?
O tabağındakiler bitecek.
Aya, sasa sikiliza. Kula chakula, asifu atakimaliza huyu.
Beraber oynayacağız, tamam? Hadi bak.
Hapana, nitakula mimi.
Hadi bir...
Kula, kula haraka haraka.
Hadi uşağım, hadi bakalım, hadi.
Basi Osman akawa anakula chakula. Mpaka Selin mwenyewe akawa anashangaa.
Hadi hadi ye.
Hajawahi kuona mwanae akiwa na furaha hivi. Anakula chakula kwa furaha namna hii. Ilimstaajabisha.
Sade Fatma. Aziz Bey'in aklı başı.
Aisee, babako huko amefall in love. Yaani leo yuko na binti ndani humu na hajawahi kufanya hivyo hata siku moja.
Olmuş. Hanım geliyor demedi.
Kweli, na wanakula naye chakula cha usiku hapa.
Abartma.
Ah, we hawezi kufall in love wewe mzee. Unadanganya wewe, sio kweli. Yaani umri huo wapende kweli sasa hivi.
Sadi beni bilir.
Yeye anampenda Saadet tu. Mara dadake alikuwa anasikia vijakazi wakiwa wanamzungumzia. Nitakupigia baadaye, naona piga story na Hanifa.
Yapıyorsunuz.
Estağfurullah Hüma.
Ah, astaghfirullah.
Elif sen bir yukarı çık sor bakayım.
Hebu nenda kamuulize kwanza mate kama kuna kitu anakihitaji.